Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo katika kipindi chetu tutazungumza na mkurugenzi wa usimamizi wa milki na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu Elias Msese, ambaye atakwenda kutueleza mambo mengi kuhusiana na suala zima la usimamizi wa milki, lakini pia suala la masoko ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa. Mimi ninayekualika katika kipindi hiki, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kukuletea kipindi hiki, karibu tuwe sote. Basi na moja kwa moja kwa kuanza kipindi chetu, awali ya yote ni kusalimu. Habari?
Nzuri sana, habari yako?
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Tunasikia mkurugenzi wa usimamizi milki na masoko. Tunaposema neno milki, unazungumzia kitu gani ama ina maana gani?
Unapoongelea miliki, maanake unaongelea mali za shirika ambazo sasa ni viwanja, majengo na vitu vyote ambavyo vinahusiana na viwanja na majengo. Kwa mfano, unapoendelea kuongelea viwanja, maanake unaongelea nyaraka za umiliki, kumbukumbu zake, hizo ni miliki. Lakini pia ukiongelea majengo ya shirika, sasa unaongelea majengo, maanake unaongelea wapangaji ambao wamepangishwa kwenye hayo majengo, unaongelea matengenezo ya majengo pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na majengo. Kwa hiyo na utaratibu mzima wa hizo mali, usimamizi wake, uendeshaji wake, hiyo sasa ndio miliki ya shirika inavyosimamiwa.
Lakini sanjari na hilo, mpaka sasa Shirika la Nyumba la Taifa ina jumla ya idadi ya nyumba ngapi za makazi?
Shirika la Nyumba la Taifa, kwanza niseme kuna viwanja 2561 ambavyo viko nchi nzima kwa mikoa ile 23 ambako tuna branch zetu kule. Lakini pia kuna majengo sasa, ukiongelea viwanja, ndani ya viwanja yamejengwa majengo na tuna majengo 2728. Kwenye hayo majengo 2728 ziko sasa sehemu za kupangisha ambao unaweza kusema ni units moja moja, hiyo ni kwenye magorofa au nyumba za chini. Kwa ujumla wake ziko 18,622. Hizo ni sehemu moja moja za kupangisha ambazo ziko kwenye yale majengo niliyoyataja. Lakini pia ndani ya hizo kuna, ukiangalia historia ya shirika, kuna sehemu za kupangisha ambazo zinamilikiwa na wale waliokuwa wamiliki wa zamani wa majengo yaliyotaifishwa. Hao idadi yao ziko 1507. Sasa pale kwenye 18,622 zinazobaki zile 17,115, hizo ndio sehemu ambazo shirika linamiliki kama shirika. Ndio sehemu za kupangisha ambayo shirika linamiliki nchi nzima. Lakini niendelee kuelezea zaidi kwenye hizo sehemu za kupangisha, ziko za biashara lakini pia ziko za makazi. Za biashara ziko 6,401. Biashara tunaongelea maofisi, tunaongelea maduka, tunaongelea mastore, tunaongelea magodauni ambayo watu wanayatumia kwa hizo shughuli zao za kibiashara. Lakini pia ziko sehemu za malazi. Sasa hizi ndio zile sehemu ambazo nyumba watu wanapanga kwa ajili ya kuishi. Hizi ziko 10,714. Kwa hiyo tunapoongelea Shirika la Nyumba la Taifa, nyumba za kupangisha kwa ajili ya malazi ni zile 10,714.
Na hizi zote ambazo umezitaja zinaliingizia shirika kiasi gani cha fedha?
Nikiongelea kwenye kuingizia idadi ya fedha, manake kila mpangaji ana kodi ambayo anatozwa. Sasa kwa ujumla wake wale wapangaji waliosema 17,115 wanaliingilia shirika takriban kwa wastani wa shilingi bilioni 8.4 kwa mwezi, ambao ukija kukusanya kwa mwaka inakuwa around kama bilioni 99.6 hivi kwa ujumla wake kwa mwaka, lakini kwa mwezi ni bilioni 8.4.
Lakini hebu tuzungumzie hali ya upangishaji wa nyumba za makazi kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, kwa sababu sasa shirika ndilo ambalo linaaminika kwa wananchi kwamba ni shirika ambalo linapangisha nyumba, inawezekana kwa gharama nafuu ama kwa gharama ya kati na kadhalika. Hali ya upangishaji ikoje?
Labda niseme tu kwamba kutokana na idadi ya nyumba tulizo nazo, Nyumba za malazi nimesema ni 10,714. Hizi nyumba 10,714 ndizo ambazo zinapaswa kupangishwa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo utaona Tanzania tuna takriban wananchi milioni zaidi ya 50, tunategemea zile nyumba 10,000. Kwa hiyo utaona ni kwamba mbali na shirika kuwa kubwa kwa ukubwa wake, lakini sehemu za kupangisha bado ni chache ukilinganisha na idadi ya wahitaji. Kwa hiyo ingawa tunajitahidi kufuata taratibu kuzipangisha, lakini bado uchache wake unaleta ugumu hasa watu wengine kupata. Mwingine atasema kwa nini mwingine kapata, mwingine amepata, yeye amekosa, lakini ni kwa ujumla ni ule uchache wa nyumba zetu. Ingawa shirika linaendelea kujitahidi kuongeza idadi hiyo, kama miradi inayoendelea kule Dodoma, kule Chamwino tumeongeza nyumba 100 za kupangisha, lakini pia pale Iyumbu kuna nyumba 68 tunaziongeza kwenye kupangisha, na tunavyoendelea kujenga miradi mingi zaidi ya upangishaji, basi tunaendelea kuongeza maeneo ya kupangisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake nyumba zipo, lakini ni chache, na utakuta kwa uchache wake sasa inaleta kwamba mahitaji yanakuwa ni makubwa zaidi ukilinganisha na kile tulicho nacho. Lakini kwa uchache ule bado zinaendelea kupangishwa kwa kufuata taratibu ambazo shirika limejiwekea.
Lakini vipi taratibu za upangishaji zikoje?
Taratibu za upangishaji ni za kawaida kabisa. Sema kwa faida tu ya wasikilizaji ni kwamba shirika linao utaratibu maalum ambao ni wa kujaza fomu. Na hizi fomu zinapatikana kwenye ofisi zetu zote za mikoa 23 ambako tuna nyumba za shirika, unaweza kuzipata zile fomu. Lakini pia hata kwenye website yetu tumeweka ambako mtu anaweza cha kufanya ni kudownload ile fomu na kuijaza na kuiwasilisha kwenye ofisi ya mkoa aliyoko jirani nayo. Alafu anafuatilia huko kwa mkoani, iwapo nyumba itapatikana basi atapangishwa kwa utaratibu wa kawaida huo wa ofisi. Baada ya kupitia baadhi ya vigezo kuonekana kwamba mtu anakidhi, basi mtu anapangishwa. Lakini labda tu niseme kingine ni kwamba shirika halitumii madalali wowote kwenye kupangisha. Tunafanya huu utaratibu wa kupangisha sisi kama shirika kwa kutumia wataalamu wetu walioko kwenye mikoa yote nchini. Na utaratibu ni huu ambao nimeueleza, unajaza fomu, unafuatilia kule mkoani, nyumba inapopatikana mtu anapangishwa kwa utaratibu huo ambao shirika limejiwekea.
Hebu tudadavulie hili kwa undani zaidi. Kwamba mtu amehitaji nyumba, amepata fomu tayari, ameijaza, ameipeleka katika mkoa husika ambao labda anatamani kukaa katika eneo hilo. Lakini ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya watu wengi wamekuwa na uelewa huu ambao unatueleza kwamba ni lazima ujaze fomu alafu ukae usubirie kwamba ikipatikana utaitwa. Hakuna malalamiko ambayo yanatokana na hili katika upatikanaji wa nyumba?
Malalamiko yapo na hatuwezi kuyazuia, lakini sababu kubwa ambayo inaleta malalamiko kwanza ni ule uchache wa nyumba, kwamba watu wengi wanadhani shirika lina nyumba nyingi na wanaweza kupangishwa kwa urahisi, lakini kwa sababu ya uchache wa nyumba kunakuwa na ugumu wa upatikanaji wa nyumba kwa mara kwa mara, kwa sababu ni mpaka pale kama hatujajenga nyumba mpya, maanake tunategemea mpangaji aliyopo aidha hakufuata taratibu, labda amekutwa na makosa fulani, au hakulipa kodi, hakucomply na mkataba wake, kwamba hakutimiza masharti ya mkataba, ndipo ambapo shirika linaweza kuipata nyumba aidha kwa kumfanyia eviction au mpangaji kuamua kurudisha yeye mwenyewe. Sasa utakuta walioomba wanaosubiri nyumba ni wengi, nyumba inapatikana moja, atakapopata yule mmoja, wengine wanadhani kapendelewa au amepewa kwa sababu wanafahamiana, lakini kiuhalisia ni kwamba nyumba ni chache na sisi waombaji ni wengi. Lakini utaratibu wa kawaida wa shirika ni kwamba inapopatikana nyumba tunaangalia wale walioomba, lakini pia tunaanza kuangalia vigezo kama wanakidhi. Kwa mfano, nyumba iliyopatikana ni ina ukubwa wa vyumba viwili vya kulala. Wewe umeomba kupangishwa nyumba ya vyumba vitano au vinne kutokana na ukubwa wa familia yako, na kuna mwingine aliyeomba vile vyumba viwili. Kwa hiyo kwanza, kwa kuangalia idadi ya vyumba ulivyoomba wewe na alichoomba mwingine, unakuta kuna ule utofauti kwamba yule sasa aliyeomba viwili ndio at least anaelekea kwenda kupata. Lakini tunaangalia kigezo kingine, je, ana uwezo wa kulipa kodi? Lazima tuangalie kama ana kipato au la. Kama ni mfanyakazi tutamwambia ambatanisha Ile statement yako ya malipo ya mshahara au ya kipato chochote unachopata. Kama ni mfanyabiashara, ambatanisha ushahidi kwamba wewe una kipato fulani. Kwa hivyo vyote tunavyokuja kuviangalia ndio tunapoona anayekidhi zaidi kwenye kupata nyumba ile basi ndo anapata. Lakini sasa utakuta kwa sababu amepata mmoja, walikuwa wameomba watu 50, wale wengine 49 wanaanza kulalamika kwamba mimi pengine niliomba mapema, lakini uliomba mapema, ombi lako halijaendana na tulivyokuwa tunapitia vigezo, tumekuta wewe hauqualify zaidi kuliko labda aliomba wa pili. Lakini kikubwa tunaangalia mahitaji ya muombaji na kile anachokiomba na kilichopatikana. Wakati mwingine umeomba chumba kimoja, imepatikana nyumba ya vyumba vitano. Sasa wewe ni bora tukampa mtu mwenye familia kubwa kuliko wewe ambao umeomba chumba kimoja na imepatikana nyumba ya vyumba vitano. Kwa hiyo vigezo huwa tunaviangalia kwa mtindo huo na kuangalia mahitaji, lakini pia maombi kulingana na mahitaji ya muombaji mwenyewe.
Vigezo hivi ambavyo navizungumzia vipo ndani ya fomu ambayo mwombaji anakuwa ameviona na amevizingatia.
Ndio, kwa sababu fomu inakuwa inakuelekeza unaitwa nani, unafanya kazi wapi, na kuna vitu tunamwambia ambatanisha, mfano statement ya benki, statement ya mshahara. Hivyo vyote sisi ni kuja kupima kama huyu tunayempa nyumba anavyo vigezo na ana uwezo wa kulipia hii nyumba ambayo anaiomba. Kwa hivyo vigezo vyote huwa tunaviweka.
Lakini sanjari na hili, kumekuwa na baadhi ya watu wanajifanya wao kwa mitaani ndio wamiliki wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, kama ambavyo umewataja kwa jina lingine madalali. Kwa nini hawa watu wanakuwepo ikiwapo ninyi mpo na ndio wasimamizi wakuu wa nyumba?
Madalali huwa mara nyingi ni kama watu wakati hawa, na ni wao kazi yao ni kurahisisha biashara kati ya anayehitaji na pengine muuzaji na mnunuzi. Hawa kwa kipindi cha nyuma, labda nielezee historia kidogo ilivyokuwa. Kipindi cha nyuma shirika lilikuwa linamtumia mtindo fulani kupangisha, ulikuwa unaitwa fish, kwamba first informant ana secure the house, yaani anayeripoti nyumba wa kwanza ndio anayepewa ile nyumba. Shirika lilikuwa linasema nyumba jamani hazipo, lakini watu walikuwa wanaendelea kulalamika kwamba nyumba zipo na hatupewi. Basi kwa kipindi cha nyuma ukaanzishwa utaratibu wa kwamba mtu aje aripoti mwenyewe nyumba ambayo ameiona iko wazi. Sasa utaratibu huo ukawa unasababisha kuwepo na madalali ambao wanatafuta hizo nyumba ili kutoa taarifa kwa watu wanaoripoti. Kwa hiyo ilikuwa kila dalali kazi yake ni kutafuta hizo nyumba ili aweze kutoa taarifa kwa yule ambaye anataka nyumba ya shirika la nyumba. Kwa hiyo hao walikuwepo miaka ya nyuma. Lakini baadaye utaratibu huo pia ukawa unalalamikiwa sana, kwa sababu ilisababisha watu waanze kufanya biashara zisizo rasmi kwenye nyumba za shirika. Kwamba mtu anasema anaondoka au nyumba yake iko wazi, kumbe kuna biashara amefanya na yule anayetaka kununua. Kwa hiyo hiyo ikawa ni shida. Sasa shirika kwenye miaka kuanzia 2011 utaratibu huo tulibadilisha. Shirika likawa linaenda kukagua nyumba lenyewe na linakuja na utaratibu wa kupangisha ambao sasa ndio tukaanzisha utaratibu wa fomu, badala ya ule mtu kuja kuripoti mwenyewe ili aweze kupewa ile nyumba. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho sasa tukawa tunadhibiti pia madalali hawa ambao wengine wanawatapeli watu kwa kupokea pesa wakiwaahidi kwamba watawapa nyumba za shirika la nyumba, kitu ambacho kilikuwa kinaleta malalamiko mengi. Lakini hata ya miaka hivi karibuni shirika linatumia mpaka vyombo vya dola kuweza kukamata matapeli hao au madalali hao ambao wanatapeli watu nyumba au pesa kwa ajili ya kuwapa nyumba za shirika. Kwa hiyo kwa sasa hivi hilo tumelidhibiti na tunatumia mpaka vyombo vya dola kuweza kuwakamata wale wote wanaojihusisha na udalali wa nyumba za shirika la nyumba. Na niwaambie tu kwamba mtu yoyote anayehitaji nyumba asitumie dalali yoyote, kwa sababu tutakapogundua kwamba umeipata isivyo halali, ile nyumba utaikosa na unaweza ukashtakiwa.
Lakini unadhani kwa nini kumekuwa na hii tabia ya watu kupenda kupangishana kinyemela bila kufuata utaratibu ambao shirika amejiwekea?
Niseme ni tabia tu ya watu, lakini ni tabia ambayo pia sio nzuri, kwa sababu na watu vile kupenda shortcut. Kwa sababu kama unataka kwa nyumba ya shirika na ukafuata utaratibu, unaipata ile nyumba kwa utaratibu. Lakini sasa niseme tu kwamba shirika pia nyumba za shirika ziko maeneo mengi ambayo ni ya mijini kati. Yaani utakuta ukienda Tabora pale mjini kati, ukienda Mtwara, kila sehemu ukienda ziko pale katikati ya mji, ambako ndiko sehemu za maofisi mengi ya watu, ndiko wanakofanyia kazi, ndiko kwenye maduka. Kwa hiyo mtu anapenda akae karibu na na hizo sehemu ambazo yeye anafanyia kazi au ambako wanaweza kwenda kupata mahitaji mengine. Kwa hiyo utakuta wanaanza sasa kufikiria kama nyumba zenyewe ni chache na hazipatikani, labda nikitumia shortcut naweza kupata ile nyumba. Lakini niseme tu unaweza ukapata hiyo nyumba kwa mtindo huo, lakini mwisho wa siku shirika litakapogundua kwamba umeipata isivyo halali, utachukuliwa hatua ambazo zitakuja kukugharimu, utapoteza pesa zako, lakini pia unaweza ukashtakiwa, kitu ambacho sio kizuri kwa mtu kufanya hivyo.
Naam, mtazamaji anaitwa Elias Msese, ni mkurugenzi wa usimamizi milki na masoko, Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye leo tunazungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, tumerejea na tunaendelea na kipindi hiki. Kabla ya kwenda mapumziko, ulikuwa ukituelezea taratibu za upatikanaji wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa na hata ukawazungumzia hawa madalali ambao wamekuwa si watu waaminifu na wamekuwa na tabia ya kupenda kupangisha watu kinyume cha sheria. Lakini pia sanjari na hilo, kuna malalamiko baadhi ya watu kwamba unaweza ufate taratibu ambazo umezitaja ili mtu aweze kupata nyumba, lakini bado huyu mtu inakuwa ngumu kupata hizo nyumba. Hii imekaaje?
Ni kweli maombi tunayopokea ya mahitaji ya nyumba ni mengi sana ukilinganisha na uhalisia katika upatikanaji wa nyumba zenyewe. Kwa hiyo mbali na unaweza kupata hizo taratibu zote, lakini bado nyumba kwa uchache wake ukajikuta wewe bado hujafikiwa kupata hiyo nyumba. Kwa hiyo malalamiko yatakuwepo. Lakini kama ninavyosema, malalamiko mengine sasa ni shirika linajaribu kutafuta utatuzi wa matatizo kwa kuongeza idadi ya nyumba. Tumeanzisha miradi ambayo tunajenga nyumba, lakini hata ukiangalia sera ya shirika kwa sasa ni kwamba tunajenga nyumba, lakini 70% ya nyumba tulizojenga tunapangisha na 30% tunauza. Kwa hiyo utaona sera hiyo inalenga kwenye kuongeza idadi ya nyumba zaidi, kama ambako tumeona kwenye miradi yetu ya Dodoma pale Chamwino tayari tuna unit 100 kwa ajili ya kuzipangisha, lakini ukienda pia Iyumbu tumeongeza nyumba nyingine 68 kwa ajili ya kupangisha, na hiyo itakwenda kwa mikoa yote kwa ajili ya kuongeza idadi ya nyumba ambazo tutakuwa tunazijenga. Asilimia kubwa tunapangisha na ile 30% tu ndio tutakuwa tunaziuza.
Tofauti ya kodi kati ya nyumba zinazomilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa na zile nyumba nyingine ambazo zimilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa za watu binafsi ikoje?
Kwa kawaida tunapokadiria kodi huwa kwanza tunafanya utafiti, na utafiti huo huwa tunafanya ulinganifu wa kodi za shirika kwa kipindi husika, lakini pia kodi za watu wengine. Kwa mara ya mwisho shirika lilifanya utafiti ni muda kidogo, miaka 2012, ambako tulijaribu kulinganisha soko la kipindi hicho na pia kodi za shirika la nyumba. Lakini kwa sababu sisi ni taasisi ya umma, kodi zetu ni lazima ziwe chini ya soko. Soko liko juu, kama kwa mtaa huu kwa mfano wanakodisha nyumba ya malazi kwa shilingi 500,000, nyumba ya vyumba viwili. Nyumba ya shirika la nyumba itakuwa kuanzia 250,000 350,000, itakuwa hapo katikati. Hatuwezi kwenda sawa na wapangishaji wengine ambao wanajenga nyumba moja moja, ikizingatiwa kwamba sisi ni shirika la umma. Kwa hiyo kikubwa ambacho huwa tunafanya ni kufanya utafiti. Tutakapoupata utafiti ule ulinganifu ule, sisi tunashuka kama labda 85% au 75% ya soko ndio zinakuwa kodi za shirika la nyumba. Kwa hiyo hivi karibuni pia tumeanza kufanya utafiti kwa sababu kumekuwa na mabadiliko mengi kwenye soko huko ambayo yanaendelea, na sisi tutakwenda kwa ulinganifu huo huo soko linavyokuwa na sisi tuwe sawa sawa na soko linavyokwenda, lakini kwa kuonyesha ile tofauti ya shirika la umma na wapangishaji binafsi. Lazima sisi tuwe chini kidogo. Kwa mfano kwa sasa hivi kwa makadirio ya jumla tuko 85% ya soko la nyumba huko kwa kulinganisha hizi bei za kupangisha.
Hivi karibuni tumesikia baadhi ya viongozi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wakizungumzia suala la malimbikizo ya kodi, na hata mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulid Banyani amekuwa akilizungumza mara kwa mara hili suala la malimbikizo ya kodi, malimbikizo ya kodi. Hali ikoje na kwa nini inajitokeza hali hii ikiwa mnamfahamu mteja wenu mahali alipo na kiasi cha kodi anachopaswa kulipa, huyu mtu anafahamu kwamba anapaswa kulipa kitu hiki. Haya malimbikizo makubwa ambayo yamefikia kiasi cha shilingi bilioni 26 sasa yanatokana na nini?
Labda niseme kwa sababu wapangaji asilimia kubwa ni malazi, lakini wapangaji wenye kodi kubwa ni wale wanaotumia matumizi ya biashara. Kwa hiyo utakuta wadaiwa wengi ambao shirika linao ni hasa kwa upande wa biashara. Na biashara niseme tu ni kwamba imekumbwa na vitu vingi ambavyo mabadiliko kwenye biashara ndio ambao huwa yanaleta mtu kuenda pengine kushindwa kulipa kodi kwa wakati kwa sababu ya biashara inavyokwenda, tofauti na kwenye malazi. Kwa hiyo kwenye malazi utakuta hata asilimia kubwa ya ulipaji ni kubwa zaidi kwenye malazi ukilinganisha na biashara. Kwa hiyo hali ya biashara kwa ujumla ndio ambayo inapelekea mtu kuanza kusuasua kwenye malipo. Na utakuta mwingine anategemea biashara ya kusafirisha vitu kutoka nje ya nchi, ambako pengine anasubiri mzigo uje kutoka nje, lakini huko nje, kwa mfano kwa kipindi hiki ambako kulikuwa kuna tatizo la ugonjwa, unakuta kwenye ile nchi kuna lockdown, ule mzigo hauji kwa wakati. Kwa hiyo unakuta amekaa pale anasubiri mzigo, biashara hajafanya. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwa kipindi hicho sasa mapato yake yasiwe makubwa na hivyo kushindwa kulipa kodi kwa wakati. Lakini wakati mwingine ni upepo tu wa biashara, kwamba biashara aliyokuwa anaifanya imebadilika, watu wamebadilisha, wananunua kitu kingine badala ya kile alichokuwa anafanya yeye. Kwa hiyo kule kwenye kubadilisha biashara kule unakuta biashara yake imedorora na ameshindwa kufanya biashara ile ambayo alikuwa anaitegemea impatie pesa. Kwa hiyo hayo mabadiliko ya biashara, mzunguko wa biashara kama ukishuka, basi tayari huyu mpangaji anaanza kuhangaika kulipa kodi. Na kuna kipindi kama unakumbuka kulikuwa kuna zuio la mikusanyiko na mtu mwingine alikuwa anaendesha hoteli, kwa hiyo wageni hawajaja kutoka nje kuja kupanga kwenye hoteli yake, kwa hiyo anashindwa kupata kipato ambacho sasa angeweza kulipia kodi. Mwingine alikuwa anaendesha restaurant, lakini mikusanyiko imezuiwa, kwa hiyo watu hawaji kwenye restaurant. Mwingine alikuwa anafanya tours, kwa mfano Arusha kule, lakini wale watalii sasa wanaokuja kwenye tours hawaji tena, au wanakuja kwa uchache. Kwa hiyo lazima huyo biashara yake inashuka. Lakini tunavyoendelea tunaona ule mwamko unarudi tena, na tunaona sasa biashara pia zimeanza kupik, na tunategemea haya madeni yatapungua. Tunazo mbinu mbalimbali nyingi tu ambazo tumejiwekea kwa ajili ya kukusanya hayo madeni kama shirika, ambazo tunazitumia kupambana na hiyo hali ya wafanyabiashara, lakini pia kuona ni kwamba shirika linakusanya kodi yake kwa 100%. Kwa sasa hivi tunazo mbinu nyingi tunazotumia kupambana na hili wimbi la malimbikizo. Kwanza tunaingia mikataba na wale walimbikizaji kwamba walipe kidogo kidogo, wakati wanaendelea kufanya biashara watulipe kidogo kidogo. Lakini pia tunayo mbinu ya kutembelea mpangaji mmoja mmoja kila siku, mameneja wetu na maafisa walioko mikoani kutembelea wapangaji. Pia kuna kuwapelekea notice, kuna kuwatumia siku hizi kama wenzetu wa taasisi nyingine, kwa mfano taasisi ya idara ya maji pale wanatuma sana message, na sisi Pia tunatumia mbinu kama hizo kuwa remind, kuwakumbusha wapangaji wetu kuhusiana na kodi. Lakini pia kuna wale ambao tunawafanyia eviction na tunachukua vitu vyao kwa ajili ya kufidia kodi. Hiyo pia ni mbinu mojawapo. Lakini pia kwa wale wadaiwa wengine tunatumia madalali wanaokusanya kodi kwa ajili ya kulipwa fee kidogo. Kwa hiyo hiyo ni mbinu mojawapo. Lakini niseme tu kwa mujibu wa sheria, mpangaji anapolimbikiza deni lake, sheria inakutaka umpe notisi ya siku 30. Tokea siku amepokea barua yake mpaka siku 30 zipite, notisi ya kusudio la kuvunja mkataba. Hiyo sasa ni kwa mujibu wa sheria. Kingine, notisi ya kuvunja mkataba ikiisha, tunampa notisi ya siku 14 ya dalali kwa ajili ya kuendelea na prosesi za kumtoa kwenye nyumba. Lakini hizo taratibu zote hapa katikati mpangaji anaruhusiwa kujitetea au kutoa utaratibu wa malipo ambao atafanya. Badala ya kutolewa, anaweza akaja, ndo wale tunasema tunaingia nao makubaliano waweze kulipa kidogo kidogo, lakini mwingine anatoa commitment yake kwamba mimi jamani, badala ya kunitoa naomba mnipe miezi 3 nilipe deni.
Baadhi ya watu mitaani wamekuwa na kasumba ya kudai kwamba kwa nini eneo la Upanga wanaishi wengi Wahindi, lakini Shirika la Nyumba la Taifa lina sababu ya kutolea maelezo juu ya hili kwamba ni kwa nini wanawaona wao ndio wengi zaidi katika eneo la Upanga.
Sawa, labda niseme kwenye hilo ni inawezekana ni kweli asilimia kubwa ya wapangaji wetu hasa maeneo ya Upanga ni Wahindi, lakini hii ilitokana na historia, kwa sababu asilimia karibia 90 ya nyumba za shirika kwa sasa ni zile nyumba zilizotaifishwa mwaka 71 kwa ile sheria ya utaifishaji wa majumba ya mwaka 71. Na utakuta hao Wahindi sasa tunaosema Wahindi ambao ni Watanzania, wao ndio waliokuwa wamiliki wa awali wa yale majengo, na kilichotaifishwa kwao walinyang'anywa umiliki, umiliki ukahamia shirika la nyumba, wao wakabaki kuwa wapangaji. Kwa utakuta asilimia kubwa toka zilivyotaifishwa na kuanza kutumika, wapangaji wa kwanza walikuwa ni hao tunaosema ni Wahindi. Na so long as kwa kuwa wanatimiza masharti yote ya upangaji kama walivyo Watanzania wengine, wanalipa kodi, wanatunza nyumba, shirika halioni namna ambavyo litawatoa na kuwaweka watu wengine. Kwa hiyo ni wapangaji ambao wamepatikana kwa historia. Kama pengine hizi nyumba zisingekuwa ni za kwao, ungekuta kuna watu wengine pia ambao pengine wangekuwa ni wengi zaidi ukilinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wao wapo kwa mujibu wa historia na kwa mujibu wa ile sheria ambayo nimeisema kwamba majengo yalitaifishwa kutoka kwao, wakapewa upangaji, wakanyang'anywa umiliki.
Yawezekana mtazamaji na wewe ulikuwa ukijiuliza kuhusiana na hili, kati ya wale wengi ambao wamekuwa na maswali kuhusiana na eneo la Upanga kuishi ndugu zetu wenye asili ya Asia. Lakini kama alivyotueleza ndugu yetu Msese hapa, historia inavyosema, na ndio sababu iliyopelekea mpaka wao mnawaona wengi katika eneo hilo. Sina shaka katika hili tumeliondolea utata. Muda hauturuhusu. Juma lijalo tutaendelea naye tena katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Mimi ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa. Asante kwa kuwa pamoja nasi, panapo majaliwa tukutane juma lijalo.